Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya Gadiel Michael kushindwa kutamba mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala, sasa klabu ya Simba imeangalia ingizo jipya kwa sasa kwa ajili ya kuelekea kwa msimu ujao. Taarifa za kuaminika ambazo tumezipata Swahili Media ni kwamba klabu ya Simba imemnasa beki kutoka klabu ya Ruvu Shooting Edward Charles Manyama na tayari amemwaga wino wa kandarasi. Manyama ambaye ametamba na Namungo kabla ya kutua Ruvu Shooting katika dirisha dogo, inaaminika kuwa alikuwa katika mazungumzo na mabosi wa klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini wakati wananchi wakihaa kumalizana naye, ghafla mamafia wa Simba wakaingilia dili hilo na kumsainisha mapema wiki hii akiwa katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kusainiwa kwa Edward Manyama kuna maanisha vita ya nafasi sasa inakwenda kuibuka katika beki wa kushoto ndani ya klabu ya Simba ambayo imeshikwa kwa muda mrefu na Mohamed Hussein, huku hatima ya beki mwingine Gadiel Michael ikiwa bado haijafahamika kama ataachwa ama kuongezewa mkataba klabuni hapo. Lakini pia ukitazama mkataba ambao anao Gadiel Michael ndani ya klabu ya Simba, mwisho wa msimu huu, yani tarehe 1 Julai, mkataba wake utakuwa umemalizika, hivyo ataangalia namna nyingine ya kwenda kuchezea timu nyingine. Na tunafahamu kwamba Gadiel Michael amepita ndani ya klabu ya Azam, kapita ndani ya klabu ya Simba, kapita ndani ya klabu ya Yanga na baadaye kusajiliwa na Simba. Lakini tangu aingie ndani ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa anampiga bato kweli kweli. Lakini kwa upande wa beki Manyama Edward Charles, yeye kwa upande wake ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na viwango bora sana tangu anatoka ndani ya Namungo anaingia ndani ya Ruvu Shooting, bado amekuwa na ubora mkubwa sana. Hivyo msimu ujao huenda ikawa bato la hali ya juu sana. Na tayari klabu ya Simba imewatazama baadhi ya wachezaji ambao mwisho wa msimu huu wataondoka, lakini pia kuna wengine ambao wataongezewa mikataba. Mfano kama golikipa Beno Kakolanya, yeye kwa upande wake ameongezewa mikataba ya miaka miwili licha ya misimu yote hiyo ambayo yupo ndani ya Simba imekuwa ni ngumu kwa upande wake kupata nafasi ya moja kwa moja. Hivyo ndicho kitu ambacho wanakifanya klabu ya Simba. Na sasa hivi kwenye historia ya usajili ndani ya Simba na Yanga kwa miaka ya hivi karibuni, Simba imekuwa inawapokonya wachezaji wengi sana klabu ya Yanga. Tunafahamu Ibrahim Ajibu ambaye alitaka kuongezewa mkataba pale Yanga aliondoka, Gadiel Michael pia vile vile, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye ilikuwa inafahamika anatua ndani ya Yanga akaenda upande wa pili Simba. Tunakumbuka pia Ralbali ambaye alifuatwa mpaka Zambia na Dismas Stein, lakini masuala hayo yakawa ni magumu kwa upande wao. Hivyo Simba imekuwa inawafanyia umafia klabu ya Yanga kwa miaka ya hivi karibuni. Yani ni kama wanarudisha zile zama ambazo Yusuf Manji alikuwa amewatesa sana Simba kipindi cha usajili. Unakuta mchezaji fulani anakwenda sehemu fulani, lakini Yusuf Manji anamchukua juu kwa juu. Sasa kipindi hiki ndicho ambacho nao Simba wanafurahia, ya maana kwamba ni wakati mgumu sana kwa upande wa Yanga, hasa kuwapata wachezaji muhimu, wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu. Kwao imekuwa ni ngumu na Simba imekuwa inawapokonya juu kwa juu. Mashabiki wengi pia wa Yanga wameshangaa jambo hili ambalo pia Edward Manyama ilikuwa ni kama tayari anatua ndani ya miamba hiyo ya hapa nchini Dar es Salaam Africans, lakini mwishowe taarifa zinasema kwamba amesaini mkataba wa miaka miwili. Unalipi pia la kuzungumza kwa hili ambalo linaendelea na Simba jinsi ambavyo imekuwa inawapokonya Yanga wachezaji wake? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tu pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.